Thank you very much.
Asante, mmesikia maneno. Malindi hoye! Malindi hoye! Aende asiende? Mambo ya nuclear ni hatari. Bomu moja ilitupwa huko Japan ikamaliza vita vya pili vya dunia, mji ambao ulijulikana kama Hiroshima. Hatutaki Hiroshima Malindi. Wangapi wanasema tumekataa mambo ya nuclear tena? Tusikie hiyo. Tuko na waheshimiwa wabunge wengi ambao tunaandamana nao. Ako hapa Cleophas Malala ndio huyo pale. Kabla Cleophas awasalimie huko, kuna Mawathe wa Embakasi, kuna spika wa bunge wa Makueni, kuna mheshimiwa Matungulu Mwana Mule, kuna Wanjiku Muhia kutoka Kipipiri. Wametoka wengi waheshimiwa hapa. Kwa hivyo na Wandeto huyu anatoka Nyeri, amekuja kutafuta makoso. Na hapa kuna mheshimiwa Munyaka anatafuta makoso, na kuna wengine hapa, ndugu Mwafrika kutoka Roysambu Nairobi, mheshimiwa. Hata kuna chairman wa Jubilee anaitwa Saitoti Torome. Unaona Masai yote. Alafu tuko na wapi mheshimiwa mwingine? Kabla kumpatia Malala. Hapa kuna wakili Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru. Kwa hivyo Kasongo aende asiende? Tunataka kujua kusema kweli Malindi, ndio wasikie. Tumetoka kuomba kwa maombi na sisi tunaamini hatuna nia mbaya. Ile nia mbaya ni juu ya wizi wa mali ya umma. Hata port ya Mombasa na port ya Lamu karibu zinanadiwa na serikali hii ya Kasongo. Kwa hivyo mambo hayo tutaenda kuyafichua, na tunaona kwamba tarehe 25, tarehe 25 tunasema Gen Z Revolution Day mwezi huu. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Hebu nipatie Gen Z, fanya hivi Gen Z, Gen Z, Gen Z. Tumesema tarehe 25, tarehe 25 watu wa Kenya wataenda mbele ya bunge walikouliwa watoto wetu wa Gen Z, na pale kwa heshima na utaratibu tutaweka maua katika hiyo mtaa yote ya Parliament Building kukumbuka watoto wetu na kuwaombea dua ili Mungu afanye haki Kenya hii. Hawezi kumwaga damu yao kiholela. Alafu munaunda serikali munaita blood based government. Hii serikali inaitwa broad based, kumbe ni serikali ya damu. Msingi wake ni damu ya watoto wetu. Wangapi wanasema kwa sababu hiyo lazima waende? Waende wasiende? Waende wasiende? Harambee! One time, Malala.
Asante sana Malindi, mupo? Nataka nikisema harambee mnasema one time. Harambee! Mimi kama naibu wa chama cha DCP.